Tukisema kusifu tuna maana gani? Zaburi ya 150. Haleluya, msifuni Mungu katika patakatifu pake, msifuni katika anga la uweza wake. Sifuni kwa matendo yake makuu, sifuni kwa kadri ya wingi wa ukuu wake. Msifuni kwa mvumo wa baragumu, msifuni kwa kinanda na kinubi, msifuni kwa matari na kucheza, msifuni kwa zeze na filimbi, msifuni kwa matoazi yaliayo, msifuni kwa matoazi yavumayo sana. Kila mwenye pumzi na amsifu Bwana. Haleluya. Kusifu, nimewahi kufundisha somo la praise, nikakuambia kwamba kusifu au praise is an act of portraying love and trust in God. Kusifu ni kitendo cha kuonyesha upendo na kumwamini kwako Mungu. Vitu viwili, love and trust. Kinachokutuma kumsifu Mungu ni upendo ulionao kwake au ni jinsi unavyomwamini. Kawaida mtu akikusifia anakusifia kwa sababu amekukubali. Umependeza ni sifa. Ah, wewe ni mzuri kwa sababu anakupenda. So tunamsifu Mungu kama kitendo cha kuonyesha tunampenda au kama kitendo cha kuonyesha tunamwamini. Kusifu. Na nilikufundisha aina 7 za vitendo vya kusifu. Tukasema moja katika vile vitendo vya kusifu kinaitwa halal. Ni maneno ya Kiebrania, I'm just making a review. Halal. Tukasema neno halal ambako tunapata neno haleluya ni kujionyesha kwa sababu ya Mungu wako, ni kujidai kwa sababu ya Mungu wako. Is making a show off. Ni kusema haleluya is to shout it out, ukijionyesha kwamba mimi na Mungu. Halal ndiko tunakotoa neno haleluya. Lakini pia nikakwambia kuna kitendo cha pili kinachomaanisha kusifu. Nilikwambia neno tehila. Tehila nikakwambia maana yake ni sifa ya kuibuka. Haujaipanga, lakini unajikuta katika kufanya kazi wimbo umeanza ndani yako. Kwa unaanza kuimba ule wimbo kwa sababu umeibuka ndani yako. Ni sifa ya kuibuka, inatokezea tu katika kuhubiri au kufundisha. Kama watu wangu wa Praise Tribe of Judah watakuwa wako very connected, utawaona wanavyosumbuliwa na Roho Mtakatifu. As I'm preaching, anachipukiza kawimbo ndani yao. Piga kinanda namsikia, he's not just playing soft touches and keys, anakawimba na kukapiga. Kwa sababu gani? Roho wa Mungu anachipukiza tehila ndani yake, anamwambia hichi anachohubiri kinaendana na wimbo huu, hichi anachokisema mngeimba wimbo huu. That is what we call tehila, ni wimbo wa kuibuka. Huko safarini, you are just walking around, unajikuta umeanza kupiga mluzi. Ule wimbo na upiga mluzi ambao ukuwa kwenye session ya praise, that is tehila. Na tehila inakuja Mungu akiwa ameona mbele yako kuna hatari, mbele yako kuna mtihani, mbele yako kuna jaribu. Kwa hiyo anaibua ile sifa kama counter attack ya lile linalokuja mbele yako ambalo bado hujaliona. Ndio maana Roho mwenyewe anaibua wimbo. Tehila inafananishwa na kunena kwa lugha kunakoitwa kunena kwa kuugua kusikoweza kutamkwa, ambako kunatokana na Roho Mtakatifu. Are you here? Do you get this somebody? So aina ya pili tumesema inaitwaje? Tehila. Na kitendo cha tatu cha sifa nilikwambia kinaitwa zamar. Zamar ni sifa inayoambatana na muziki au sifa ya vyombo vya muziki. Kila yule Jackson mtumishi anapopiga kinanda anafanya kinachoitwa zamar. Kila yule anapopiga gitaa anafanya kinachoitwa zamar. Kila anapopiga ngoma zake anafanya kinachoitwa zamar. Kila tunaposifu ukajikuta unapiga makofi kinanda cha nyuzi 10, hiyo nayo inaitwa zamar. So kitendo cha kusifu kwa kutumia vifaa kinaitwa zamar. Wengine tunasifu anapuliza filimbi, ni zamar. Mwingine tunasifu anaanza kupiga piga, yaani unajikuta tu unagonga mahali. That is what we call zamar kind of praise. Unajionyesha kwamba namsifu Mungu kwa kutumia kitu. Ukikuta wapiga matarumbeta wale wanapuliza nyimbo za Mungu, hakuna Sauti ya kwanza ya pili wanaoimba, lakini wanavimba kwa matarumbeta. That is what we call zamar. Unanielewa? Aina ya nne ya kitendo cha sifa nilikuambia inaitwa yadaa, na nikakwambia yadaa ni kumsifu Mungu kwa kuinua na kunyosha mikono. Si kila mmoja anakiweza kwamba wakati wa sifa anarukaruka na mikono yake juu. Ni kitendo cha sifa cha aina yake. Tuko pamoja? Okay, na nikakwambia aina ya tano ya sifa inaitwa toda au toda. So toda nikakwambia ni sifa ya kukubaliana na mapenzi ya Mungu, ni dhabihu. Jambo nalosifu kwa ajili yake limeenda kinyume na mapenzi yako, lakini li sawa na mapenzi ya Mungu. Umepoteza kazi lakini unasifu. Naambia Mungu, kama ni mapenzi yako, sina namna, mapenzi yako yatimizwe. Na bado naimba wimbo wa sifa. Wanakushangaa, wanasema huyo ndiye amepoteza kazi, mbona anasifu? Ile sifa unayoisifu wakati mambo yameenda kinyume na unayoyataka inaitwa toda. Unaumwa huko kitandani, lakini unaimba toda. Unasema Mungu, wewe ndiwe mponyaji, usiponiponya shauri yako, ukiniponya sifa kwako, mimi nitaendelea kuimba. Unadaiwa kodi, lakini bado unakuja kanisani na unasifu. Una matatizo yako binafsi, lakini unatembea kwa miguu, unakuja kwenye praise uimbe. Hii inaitwa toda, ni dhabihu. Yaani una challenge but you still praise God as a sacrifice. Inaitwaje? Sema toda. Na ya sita nikakwambia inaitwa barak. Wengine wanasema baruk. Barak, B A R A C H, barak ni sifa ya kumbariki Mungu. Sifa ya kumbariki Mungu. Ndiyo unaona wakianza kusifu watu wanachukua vikoi, wanapunga, ni kumrudishia Mungu baraka. Ubarikiwe Bwana, utukuzwe, peperusha peperusha. Hiyo wanaipenda sana na wana praise. Punga punga punga. Waya waya waya. Wako wako wako. Hiyo ni baraka ambayo tunambariki yeye, ndiye anayepaswa kutubariki. Lakini tukiingia kwenye ile sifa, mama anaweza akavua hata wigi akapeperusha bendera yake Yesu sasa ina pepe. Utajiuliza, bendera ya Yesu ni hilo wigi lako la Kariakoo? Ameingia level ya kumbariki Mungu, kwa hiyo anatafuta chochote alichonacho, anachoweza kupunga, anachoweza kupeperusha, kusema mimi nakubariki na kutukuza Mungu wangu. Inaitwaje? Sema baraka. Na ya mwisho ya saba inaitwa Shabak. S H A B A C H, Shabak ni sifa ya ushindi. Barak ni sifa ya ushindi. Kwa lugha moja tofauti ningesema ni kinyume cha toda. Toda unaitoa kama dhabihu. Umeshindwa kama timu moja katika nchi fulani, wanavaa nyekundu sana. Nilikuwa naangalia mechi huko mbali. Pamoja na kushindwa kwao, tukianza kumwabudu Mungu lazima mtasifu. Sisi hatujali mumepewa mjapewa, we don't care. Lazima msifu Simba wa kabila la Yuda. Sema amen. Wananchi oye! Siko kwenye mambo yenu, mimi namaanisha wananchi wa uraia walio na uraia wa mbinguni. We are the Jesus nation. So ile toda unasifu mambo yakiwa hayajaenda kama ulivyokusudia. Lakini hii ya mwisho Shabbat unakuwa nayo kama wale wengine ambao ushindi wanao. Kwa hiyo wao wanasifu kwa sababu wameshinda. Leo unaweza ukajikuta wewe sifa yako ni aina ya toda. Unasema mambo hayajaenda, weekend ilikuwa ngumu. Weekend hii basi. Kwa hiyo nasifu kama toda. At the same time kuna mwingine yeye kwake ni Shabbat. Kwa sababu gani? Wewe yameenda vibaya lakini lazima usifu. Yeye amemwendea vyema na yeye anasifu. Katika eneo moja watu wawili wanasifu tofauti. Mmoja anasifu akikubaliana na mapenzi ya Mungu kwamba tumeshatolewa, mambo yameenda hivyo sawa. Mwingine anasifu kishabak akisema we are the winners. Hebu sema we are the winners. Lakini hakikisha you are the winner kweli. Sema we are the winners. Tumpe Mungu shabak leo kwa sababu tunashinda katika jina la Yesu. So that is what we call praise. Nimeisema kwa haraka na kwa ufupi mno kwa sababu niwahi kuwa
Neno la Mungu la kila siku.
la kila siku.
kwa ustawi wako. Shalom.
Shalom.